Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija na manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakusomesha dua hii. Ukitaka watoto wako wawe na tabia nzuri, ukitaka watoto wako wawe na akhlaqi nzuri, basi soma dua hii mara kwa mara. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia watoto wako na kizazi chako chote ambacho unakizaa kitakuwa na akhlaqi nzuri, kitakuwa na tabia nzuri, kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nitakufundisha dua hii, isome dua hii mara kwa mara, muombe sana Mwenyezi Mungu kupitia dua hii, basi watoto wako kama na tabia mbaya, Mwenyezi Mungu atawabadilisha, watakuwa na tabia nzuri. Kizazi chako kama kina tabia mbaya, Mwenyezi Mungu atakibadilisha, kitakuwa na tabia nzuri. Dua hii isome mara kwa mara, haikuwekwa idadi maalumu wala haikuwekwa wakati maalumu. Isome tu mara kwa mara kila muda ambao utakaopata nafasi. Tayeb, dua inasema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min uquqil abna'i wa min qati'atil aqribai wa min jafwatil ahya'i wa min taghayyuril asdiqai. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min uquqil abna'i wa min qati'atil aqribai wa min jafwatil ahya'i wa min taghayyuril asdiqai. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min uquqil abna'i wa min qati'atil aqribai wa min jafwatil ahya'i wa min taghayyuril asdiqai. Dua hii isome mara kwa mara. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wako wote watakuwa na akhlaq na watakuwa na tabia nzuri, na Mwenyezi Mungu atatia baraka katika kizazi chako. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.